Mwaka huu nazungumzia wakati wa dirisha kubwa la usajili, Simba walikuwa wanatumia sana ile saa 7, yani kila siku saa 7 walikuwa ni kama wana session hivi ya kuweza kumtambulisha nyota mpya au mchezaji mpya kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hiyo. Yanga wenyewe walikuwa na utaratibu wao tofauti kabisa, na nafikiri wenyewe walikuwa wanaitumia saa 1 kitu kama hicho za usiku hivi, lakini nafikiri ni katika kuweza kuweka mambo sawa na kufanya watu kuwa na utayari. Nazungumzia pia kuwa na tension kwa ajili ya kuweza kupokea kitu fulani kipi ambacho kinakuwa kimeweza kutua katika klabu kwa jumla. Sasa wakati ambao sasa hivi Yanga wanafuatilia baadhi ya saini za nyota kutokea ligi kuu ya pale nchini Rwanda ambako wanatajwa nyota mbalimbali, lakini jina la Ali Niyonzima ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa, lakini taarifa zilizopo ni kwamba zinaeleza Yanga tayari wameshakwisha kumalizana na Rayon Sports kuhusiana na kumnasa Michael Sarpong pamoja na Jules Ulimwengu ambao inatajwa Simba tayari imeanza kuingilia kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo itawapeleka kwenye ile saa 7 za mchana. Ndio maana nikawa naizungumzia ile saa 7 za mchana, lakini pia watu wa Yanga watakuwa na kumbukumbu vizuri kuhusiana na Luis Jose Miquissone ambavyo Simba walikuja wakamnyakua kimya kimya wakati Yanga kama walisinzia hivi. Karibu sana unijoin na ili wa kwanza kila siku kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na heshima kwa kila mmoja, ama kwa wewe ambaye umekuwa karibu kila wakati. Yanga ndio ambao wapo katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanachukua mastraika wawili wa Rayon Sports ambaye ni Michael Sarpong raia kutokea nchini Ghana pamoja na Mrundi Jules Ulimwengu. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Simba wamewazunguka ama wanatajwa kuweza kufanya mazungumzo ama kujiweka karibu na nyota hao. Na kama una kumbukumbu vizuri pia GSM ndio ambao wapo karibu na Yanga kwenye swala zima la usajili, na ndio ambao walihakikisha hata dirisha dogo kwamba baadhi ya nyota wanaweza kutua katika kikosi hicho, ndio ambao pia watasimamia vizuri swala hilo, lakini pia wakiwa sehemu ya udhamini wa klabu ya soka ya Yanga. Taarifa ambazo zinazo ni kwamba wameshakwisha kufanya mazungumzo na nyota hao, na ambacho kimebakia kwa hivi sasa ni kuweza kuwapa mikataba tu ili wawe mali yao rasmi ama wawe wachezaji rasmi ambao wataitumikia klabu ya soka ya Yanga. Simba inaelezwa kwamba wamefanya kuanza kuwafuatilia kwa ukaribu wachezaji hao wawili kwa ajili ya kuweza kutibua mambo na kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji hao basi wanatua katika mitaa ya Msimbazi pale na badala yake wanabadilisha upepo, yaani kama ndege hivi ambayo inaweza ikatua kwenye uwanja mwingine kwa dharura. Ndicho ambacho Simba wanachotaka kuweza kukifanya, na hiyo imekuja baada ya Simba kuweza kupewa mchongo kuwa nyota hao wanatisha wakiwa wanacheza pamoja uwanjani na wakiwaruhusu kuvaa uzi wa wapinzani wao Yanga. Maana yake ni kwamba msimu ujao watapata tabu sana kuweza kuwania mataji yote, na huenda msimu ujao mataji mengi yakatua katika timu ya Yanga. Na Simba wamepewa baada ya kuweza kumtumia kiungo Kakule Migin Fabrice ambaye alikuja Simba msimu uliopita kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo, lakini dili lake lilishindikana. Kisha kiungo huyo raia wa DR Congo aliweza kurejea katika klabu yake ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda ambako anaitumikia mpaka hivi sasa. Sasa Simba baada ya kukabidhiwa mchongo huo, mabosi wa timu hiyo wameamua pia kuweza kumpa kazi mtendaji mkuu aliyewahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Cletus Magori ambaye alifanikisha klabu hiyo kuweza kutoa mataji mawili ya ligi kuu bara kwa ajili ya kuweza kuwachunguza kisha kuweza kuwapa ripoti kamili kuhusiana na nyota huyo. Inaelezwa kwamba ni nje yani nje kwa nje ya Magori kukabidhiwa asimamie zoezi hilo, pia wamempa kazi maalum mshambuliaji wao Meddie Kagere ambaye ni raia pia wa Rwanda kuweza kuhakikisha kwamba anatuma taarifa za wachezaji hao kabla ya kuweza kuwapa mikataba yao ama kabla ya wachezaji hao kuweza kusaini mikataba. Na nukuu hapa, nasema kilichopo kwa sasa ni kuwa Simba wamepewa mchongo mzima juu ya Sarpong na Ulimwengu, namna ambavyo wanaelewana wakiwa uwanjani, ambapo wameonywa kwamba kama wakiwaruhusu waende Jangwani basi watakuwa wameumia, yani hawatakuwa na chao msimu ujao baada ya Yanga kuweza kuwasajili nyota hao. Sasa baada ya Simba kuweza kupewa taarifa hizo, wameamua kuweza kuweka kambi na kufanya kazi maalum kuhakikisha kwamba Magori anafanya tathmini ya kuweza kupata kila kitu kuhusiana na wachezaji hao wawili, kwa sababu yeye pia ana mawasiliano mazuri na Kakule, kuonyesha kwamba wamedhamiria kuweza kuwatibulia Yanga kwa washambuliaji hao. Pia Simba wamempa kazi maalum Meddie Kagere kama ambavyo nimekuambia, kuhakikisha kwamba pia naye anakuwa sehemu ya watu ambao watapata taarifa za wachezaji hao. Na nimekuwa nikikueleza mara kadhaa hivi kwamba baadhi ya timu wenzetu wamekuwa wakitumia hata wachezaji wenzao kuweza kuwashawishi wachezaji wengine kuweza kujiunga na timu ama kuweza kujiunga na kikosi ambacho mwenzake anakuwa anakichezea. Kwa hiyo pia Simba huenda wanaweza kafanikiwa kwenye hili wakimtumia Meddie Kagere ambaye yuko nchini Rwanda. Lakini pia taarifa ambazo zinaelezwa kwamba wakala wa Ulimwengu ambaye anafahamika kama Roro Straton anasema kuwa kuna ofa mbili kutoka timu kubwa Tanzania ambazo tumezipata. Ni kweli Simba wameonyesha nia ya kumtaka Ulimwengu na nitakutana nao siku yoyote kuanzia juma lijalo. Tamko la GSM na Yanga kupitia wadhamini wao kampuni hiyo wamesema pia hawana tatizo lolote kuhusiana na hilo, licha ya kwamba tayari wameshafanya mazungumzo na kukubaliana vitu kadhaa na wachezaji hao. Na mkurugenzi wa uwekezaji GSM namzungumzia mhandisi Hersi Saidi ambaye mara ya mwisho niliona alishare picha yake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akiwa nchini Uhispania, Madrid pale. Amenukuliwa na kusema kwamba licha ya kuwa hatujawapa mikataba wachezaji hao, lakini ukweli ni kwamba hakuna ambaye anaweza kukataa kuja kwetu kwa sababu tulishafanya nao mazungumzo na kukubaliana vitu vya kimkataba. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri, ama kama mambo yatakuwa vizuri basi watatua mitaa Twiga na Jangwani, na jinsi ambavyo Yanga wanaendelea kuweza kuwashawishi, kwa sababu pia hata Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ameshawahi kunukuliwa na kusema kwamba wanachokifanya ama walichokifanya ni kuweza kumalizana na nyota wote wakiwemo nyota wa kimataifa, alafu dirisha litakapokuwa limefunguliwa inakuwa ni kuwasainisha tu mikataba, yani hakuna tena kuanza kufanya mazungumzo, kwa sababu unakuwa ni muda sasa wa vitendo na si kuanza tena kuzungumza na mchezaji. Muda ambao ligi ilikuwa imesimama ndo muda ambao walikuwa wanaotumia kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na nyota hao, lakini pia kuweza kufanya makubaliano na wachezaji mbalimbali ili dirisha litakapokuwa limeweza kufunguliwa ama wakati wa usajili utakapokuwa umeweza kufika, maana yake ni kwamba inakuwa kazi rahisi na si kuanza tena kumshawishi mtu. Na maana yake kwenye kushawishi pale mara nyingi ndo muda huwa unapotea mwingi pale, na unaweza kujikuta ama timu inaweza kujikuta imekosa huyo mchezaji kwa sababu ya ule muda ambao wanaanza kufanya naye mazungumzo na wanakuta tayari labda mchezaji amepewa ofa nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kuna kuwaga na changamoto hiyo, na nafikiri Yanga waliiona ama wameiona na wakaamua kuweza kutumia vizuri wakati wa ligi ilivyokuwa imesimama kuweza kufanya mazungumzo na nyota tofauti tofauti. Na Yanga wanaamini kwamba hakuna nyota yeyote, vijana wa mjini wanasema kwamba atakayechomoa kuweza kujiunga na timu hiyo, yani atakayekataa. Wengi ambao wanafikiri kwamba wanaweza kuweza kuwasajili wana uhakika kabisa kwamba nyota hao watatua kikosini Yanga na kuweza kuvaa jezi hiyo ya Jangwani kwa msimu ujao. Yote haya yatakamilika Dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, lakini pia Simba wakati huo wako macho kwa ajili ya kuweza kutazama huku na kule pia, kama ambavyo unafahamu, kuzunguka mbuyu wenyewe wanasema. Kwa hiyo Yanga pia wasipokaa vizuri wanaweza kuweza kukosa saini za baadhi ya wachezaji na tukaona wakatua pengine katika kikosi cha Simba, licha ya kwamba wametajwa sana kuweza kujiunga na Yanga, ndo inawezekana ikawa ndo njia ya Simba yenyewe kuweza kuwapata wachezaji hao na kuweza kuwapa mikataba. Wacha tuone mtazamo wako ni upi, maoni yako ni yapi? Ni muhimu sana ukiweza kuyaandika hapa kupitia Voice Kitaa TV. Ni nani ambaye unafikiri kwamba akija kusajiliwa ama kwenye nyota wanaotajwa kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga, unafikiri ni nani ni sahihi ama usajili upi ambao utakuwa sahihi kwa dirisha kubwa ambalo litakuwa limeweza kufunguliwa nafikiri mwezi Juni, siku chache zijazo. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili uweze kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi kila siku na kila wakati. Kuna kingine unaweza kunicheki kwenye Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kunimention na kunifollow. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.
Wape salamu.